But now the National Dialogues Committee deliberations have received political support from both Azimio, One Kenya Alliance and Kenya Kwanza leaders, as Wiper Party leader Kalonzo Musyoka confirmed that the country's County Assemblies Forum become the first stakeholders to register their petition for inclusion of Ward Development Fund into the Constitution. The Wiper leader, who is the co-chair of the National Dialogue Committee, said through a letter addressed to himself and Kimani Ichung'wah that the County Assembly Forum requested for inclusion of Ward Development Fund, just like CDF and other funds, to empower MCAs and further devolve funds to wananchi.
Basi kwa heshima ya
Unatoa baraka.
We are going to call everybody to order. And nobody is going to stop these discussions. And because, of course, on that part, I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua. Tungojee wakati wa kipindi kingine. Lakini watu pia wawe put on speed governors. Hapa watu wanazungumza mambo matatu. Kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yaani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo uoga Kenya ni lazima ya mtu akikosa, akifanya makosa anaambiwa umefanya makosa. The important thing is maisha ya wananchi wa Kenya. And we want to develop here a democratic culture.